Naam, karibu tena mtazamaji. Watu wawili walipigwa risasi Ijumaa iliyopita katika sehemu ya Ruaka na maafisa wa polisi baada ya kupata fununu kuwa afisa wa polisi wa utawala Daniel Etyang pamoja na dereva Hussein Galgalo wanapanga wizi wa kimabavu katika jengo moja huko Ruaka, kaunti ya Kiambu. Familia ya afisa huyo sasa imejitokeza na kudai kuwa Etyang si mwizi bali alipangiwa kuuawa. Mwanahabari Siraj Rahman Abdullahi alifika katika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Daniel Etyang, afisa wa polisi wa utawala mwenye nambari ya usajili 236975, alikuwa mlinzi wa aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo. Baadaye akamfanyia kazi gavana wa Narok Samuel Ole Tunai, na kabla ya kifo chake alikuwa akimhudumia afisa mtendaji wa KEMSA Daktari Jonah Manjari. Siku chache tu baada ya polisi kutoa taarifa kuwa wawili hao walikuwa wanapanga kuwaibia Wanigeria wawili wanaoishi katika jengo hili la Courtyard eneo la Ruaka. Familia ya jamaa huyo imeelezea kusikitishwa kwao na tukio hilo.
Nataka serikali tuonyeshe footage ya CCTV kwa hii apartment mahali hao Nigerians walikuwa wanaishi. Ndio sisi tutazika huyu, ndio sisi tupate kuridhika kwamba kweli haki imetendeka. Hata akipatikana alikuwa kweli anaenda kuiba tu, wathibitishe hiyo.
Familia hiyo inalaumu polisi kwa namna walivyoshughulikia tukio hilo kuanzia eneo la tukio hadi kwenye upasuaji wa kubaini kiini cha kifo.
My brother has already talked about the loopholes. In a normal circumstance, when there is a crime, they seal the place of crime. And then, if it is dead involved, they involve the people or the next of kin, and then they come to do the dusting. They take the photographs. They check everything has to be in order then before they move the body from the scene of crime. So, loophole number one, how do you remove the body from the scene of crime? And where it's found, it's in the mortuary, already washed. Who did that?
Familia hiyo sasa inataka serikali kufanya uchunguzi wa kubaini kilichosababisha afisa huyo kupigwa risasi 12 na mwenzake risasi 5 mtawalia. KTN News ilielekea eneo la tukio kuongea na walioshuhudia. Je, wawili hao walijisalimisha?
Huyo wa kwanza huyo hakuwa na nafasi hiyo ya kusaliti, sababu huyo sikuona akisanda, sababu alikuwa anatoka kwa gari na ndio nikasikia marisasi. Lakini huyu mwingine ndio ile wakati ya kukimbia alikimbia kama ameinua mikono.
Kulingana na picha tuliyopata, gari lililotumika halina alama yoyote. Haijawa bayana Etyang na dereva huyo walienda kufanya nini katika eneo hilo na ni nani alitoa dukuduku kwa polisi. Iwapo kuna njama fiche ya kuangamiza, ni nani angetaka wawili hao wafe? Hapa ndipo afisa wa polisi wa utawala Daniel Etyang pamoja na dereva wa taksi Hussein Galgalo walipatana na mauti yao. Inadaiwa kuwa wawili hao wanapanga kutekeleza wizi wa kimabavu wakati walimiminiwa risasi 17 na maafisa wa polisi. Duru zilituarifu kwamba mmoja wao alikuwa amejisalimisha ingawa polisi waliendelea kumpiga risasi. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, kaunti ya Kiambu.